PTV Tanzania.
Leo kwenye PTV Tanzania tunaye baba wa Diamond Platnumz maeneo ya nyumbani kwake ambako mzee Abdullah amefungua studio. Itakuwa vizuri zaidi tukiwaona hao wasanii ambao mradi uweze kuwaona wasanii wa mzee baba Diamond Platnumz.
Oya, sasa wanangu unaweza ukawaona, ngoja nikutia hapo mbali sana. Haya, haya. Oya Gumbo. Haya. Njoo mara moja bwana. Oya Seko. Shuka mara moja babu, una nani hapa kidogo muongee na neno hapa.
Hapa ndo wasanii wa mzee kapo hapo mzee. Wasanii wa mzee baba Diamond Platnumz. Bwana, inakuwaje? Nani Seko? Sasa hapa ninao wasanii wawili wa kwenye studio ya Baba Diamond Platnumz. Ninaye Seko na ninaye Gumbo. Kwanza tupige nao story kuhusu na usimamizi ambao wanaupata kupitia katika studio hii. Bwana Seko, inakuwaje?
Fresh kaka, vipi?
Poa poa. Kwanza mimi kitu ambacho cha kwanza ningependa kutambua kutoka kwako ni kwamba ulipataje nafasi mpaka Baba Diamond Platnumz akaweza kukuamini na kukuweka katika lebo ya studio yake?
Ya, unajua mziki tunaofanya ni mziki ambao wa changamoto nyingi sana. So mimi nilikuwa msanii wa street, msanii wa kitaa. Kukutana na mzee wangu ilikuwa tu kwamba watu kunikubali kwangu, akasema bwana, unaweza ukaonana na mzee babake na Diamond akakusupport talent yako ukafika unapopataka. Kwa hiyo kusema za kweli, mzee wangu baada ya kukutana naye kumuelewesha na mzee muelewa, hakujali chochote, akaangalia tu uwezo wangu mimi, talent yangu, basi akanipokea kwa moyo mmoja na kunihakikishia tutafika tunapopataka.
Baba Diamond Platnumz ni baba wa wasanii wakubwa sana Tanzania na hata Afrika nzima. Wewe utamtumiaje mzee Diamond Platnumz mradi kujitengenezea na wewe brand yako uwe mkubwa zaidi kupitia kwa mgongo wake?
Unajua yani kujitengenezea brand inakuja yenyewe kama unafanya vitu vizuri. Hata huyo Diamond au hata Queen Darleen ambaye watoto wa mzee ni mastaa wakubwa kutokana wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo usije ukaforce labda kwa sababu eti niko na mzee wao ni force kukutana nao na kwa kitu kigumu. Kitu ambacho mimi kitasababisha wao nikutane nao ni uwezo wangu na kufanya vitu vizuri. Yeah.
Kuwa katika studio ya Baba Diamond Platnumz na msanii wa Baba Diamond Platnumz, kujulikana tu ile kuwa ni msanii wa Baba Diamond Platnumz ni brand kubwa sana kwako. Kitu gani ambacho utakitengeneza mradi usimwangushe, ili mradi hata utakapopata nafasi ya kwenda kwenye wale watoto wake atakapowajua ujue kwa mzee ana vichwa pale. Utamfanya vitu gani mzee?
Bwana, ni kufanya kazi nzuri, kazi zenye ubora. Umeona kazi ambazo mtu anaposikia kwamba so ufanye kazi umwangushe mzee, mzee ana jina kubwa, mzee ana watoto mastaa wakubwa, kiasi kwamba hata siku moja anaweza katamani watoto wake wasikilize kazi za wasanii wa mzee wetu, afu kafanya kitu ambacho kieleweki. Ndio maana tunataka tutumie akili nyingi, tufanye vitu ambavyo vya kueleweka, ili hata ukitoa kitu usimwangushe mzee na usimtie aibu kwa ujumla. So,
Kuna wasanii wawili wakubwa Tanzania, kuna Alikiba na Diamond Platnumz. Wewe yupi ambaye unamuelewa zaidi?
Bwana, mimi wote nawaelewa, wote wanafanya vitu.
Yupo mmoja ambaye unamuelewa. Huwezi kuwa na wapenzi wawili. Lazima kuna mmoja tu kama mapenzi yamezidi.
Unajua nini? Huu ni mziki na wote wasanii wa Tanzania. Kwa nikisema namuelewa mmoja nitakuwa natengeneza kitu tofauti. Wote wanafanya vizuri na wote wasanii wazuri na wote wasanii wakubwa.
Mimi mfuatiliaji wa PTV Tanzania, mimi nishamsoma huyu jamaa. Huyu jamaa anaogopa kusema kwa sababu mzee hapa yupo. Na huyu anaonekana mshabiki wa Alikiba. Anaogopa akisema atakuwa amechanganya vitu, ameharibu mambo, mzee atamtema. Ninaye mwingine hapa Gumbo. Gumbo, inakuwaje?
Fresh fresh mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Na kuona hapo ukiwa na mzee wangu Baba Diamond Platnumz.
Ya, tupo naye mzee.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka Baba Diamond akakuamini na kukuweka katika studio yake kama mwanamuziki ambaye upo katika lebo ambaye anaisimamia yeye mwenyewe?
Mimi nikiwa nasema tena jambo hili itakuwa kama narudia kwa sababu nahisi tushaliongea. Mzee mwenyewe anaona kazi, nimefanya kazi, nimekuja nimefanya kazi ya pili. Kwa mimi ameshaniamini yani mpaka hapa tulipofikia. Kwa sababu hata mzee mwenyewe ukimuuliza bwana ngoma gani ya Gumbo kali, anaweza hata kukuimbia yeye mwenyewe, unajua. Mimi kwa hiyo ananiamini, kwa hiyo tukiongea tukawa tunarudia tu mzee.
Na nakumbuka wewe ulishawahi kufanya nyimbo na mzee kabla hajafungua studio. Kwanza unaweza kuniambia mazingira yake ilikuwaje mpaka mzee ukampata kupata ile ulimwengu ni shujaa binadamu, mzee alilapo pale nini, alitisha sana. Mazingira gani ilikuwaje mpaka ukaweza kufanya kazi na mzee Baba Abdul?
Mazingira mpaka nakutana naye mzee. Mimi nataka kwanza nikuulize swali nawe kidogo, samahani. Kwani wewe ukiwa na njaa, si ndio?
Unafanyaje fanyaje ili uweze kulisibisha hilo tumbo?
Cha kufanya kwanza mimi naenda hata kwa jirani. Kama njaa imenizidia, naenda hata kwa jirani kuomba.
Basi hata mimi nahisi ilikuwa hivyo.
Wewe kwa uliomba sababu mzee sio mtu rahisi rahisi. Mimi namuelewa mzee Abduli, sio mtu rahisi rahisi kumuelewa mtu yani. Mimi namuelewa ni hapa mimi nafanya naye interview kama mara 4 ya 5 hivi. So rahisi rahisi kumuelewa mtu yani. Kwa hiyo alikuelewaje?
Mzee kwa sababu anatambua mziki, najua bwana. Mzee nilipomfuata mimi, bwana issue gani unataka kufanya, nikamwimbia ngoma yangu nataka nifanye. Mzee kasikiliza, akasema ngoma kali tuingie studio tufanye. Mzee anaiana bwana, mzee mtu wa watu. Hayo mengine wanaongea wanafiki tu. Na maajabu yanakuja, yanaendelea kufanyika maajabu. Mimi sitaki kuongea sana.
Sasa msije kama mnamsifia sana mzee kwa sababu mko naye hapa na studio. Mshaye kumsaidia hata siku moja kuuza midundo?
Midundo sio zidi, wengine anatugaia tuvae.
Mzee unawapa vijana wako wapendeze kidogo.
Vitu vya kawaida ni maisha, maisha, maisha.
Sasa mzee, mimi nataka kusikia kitu gani unawatuahidi wa Tanzania na watu najua wanakukubali sana kwa sasa hivi kuwa uko vizuri sana na familia yako. Unaweza ukaambia nini?
Ama kikubwa kama nimezungumza, narudia tena, sasa nikarudia tu, naongea kwa ufupi. Kikubwa ni afya, afya hainunuliwi. Kwa hiyo kikubwa subiri jinsi itavyokuwa, Mwenyezi Mungu akijalia basi mambo yatakuwa mazuri kama kawaida tu. Sina mengi ya kuongea. Mmeweza tu mkasikiza toto hata kipande kidogo na producer yangu hapo, mkafanya mambo ama mkamalizana nao.
Sasa mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni interview fupi na wasanii wa Baba Diamond Platnumz na mzee mwenyewe Baba Diamond Platnumz, yani mzee Abduli. Hapa ni mahali ambapo ipo studio yake maeneo ya Magomeni Kagera. Hii ni studio mpya kabisa na iko na production nzuri kabisa na maproducer wakali kabisa. Tutegemee siku moja kuona dundo hapa likitoka hapa kwa Baba Diamond Platnumz kutoka kwa mtoto wake yani Diamond Platnumz akija kuachia zigo hapa katika studio. Na hisi mzee ana nafasi kubwa sana ya kushawishi watu kuweza kuja hapa. Mzee Abdul, asante kwa timu yako.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
PTV Tanzania Online.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.